Tarehe 14 Machi ni siku ya figo duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema afya ya figo kwa kila mmoja, kila mahali. Dalili za figo kushindwa kazi ni pamoja na kukosa au kupungua kiasi cha mkojo kwa siku, kuvimba mwili mzima kuanzia uso, tumbo na miguu, mwili kuchoka sana na hata wakati mwingine kupoteza fahamu, kuwashwa kwa mwili, mwili kupata michubuko kwa urahisi, maumivu ya kifua na kupumua kwa shida. Miongoni mwa sababu zinazochangia magonjwa ya figo ni uzito wa kupindukia, uvutaji wa sigara au matumizi ya bidhaa nyingine za tumbaku, unywaji wa pombe, kutofanya mazoezi, kunywa dawa kiholela, hasa dawa za kupunguza maumivu kama jamii ya diclofenac na dawa za asili ambazo hazijathibitishwa viwango. Aidha, magonjwa ya kisukari na shinikizo la damu ni magonjwa yanayoongoza kwa kusababisha matatizo ya figo. Kujikinga na magonjwa ya figo, zingatia yafuatayo. Fanya mazoezi kwa dakika 30 angalau mara tatu kwa wiki. Epuka uzito uliozidi na uzito uliokithiri, yaani kiriba tumbo. Kula matunda na mboga mboga kila siku. Punguza matumizi ya chumvi na mafuta. Kunywa maji mengi angalau lita 2 kwa siku. Epuka kuvuta sigara au matumizi ya bidhaa nyingine za tumbaku. Usinywe pombe kupita kiasi. Epuka kutumia dawa kiholela, hasa dawa za kupunguza maumivu kama jamii ya diclofenac na dawa za asili ambazo hazijathibitishwa viwango. Ugonjwa wa figo unaathiri 7% ya Tanzania na idadi ya wagonjwa hawa imekuwa ikiongezeka kwa kasi kubwa, ikiashiria ukubwa wa tatizo hili hapa nchini. Kazi kubwa ya figo ni kutoa vitu visivyohitajika ndani ya mwili na visipoondolewa vinabaki kwa wingi mwilini na huwa sumu. Figo pia huimarisha mifupa, huimarisha wingi wa damu na huweka sawa kiwango cha shinikizo la damu.
Ye hapa vina viishi, nipo ndani ya kamera ya mwandishi, I'm a photographer, kamera mwandishi, keep watching.